Kwamba wataalamu wa kiuchumi na utawala wamewakosoa wabunge wanaosema kuwa Wakenya hawafai kutarajia maendeleo baada ya kukataa mswada wa fedha wa mwaka huu. Katika hotuba ya Rais Jumatano katika Ikulu, wabunge wendani wa rais, wengi wao waliounga mkono mswada huo, walionekana kuwatishia Wakenya kwamba hawatapata maendeleo, nadharia ambayo imekanushwa vikali na wachanganuzi wanaohoji kuwa kuna njia nyingi za kutenga fedha za maendeleo. Hii hapa taarifa kamili.
But how then do we secure development?
Thank you very much. Please. No.
Kauli za wabunge wakinong'ona kwamba itakuwa vigumu kwa Wakenya kupata maendeleo baada ya kuukataa mswada wa fedha wa mwaka 2024. Wabunge hao wa mrengo wa Kenya Kwanza, wengi wao walioupigia kura mswada huo, wakizua mjadala mkali, Wakenya wengi wakihisi kwamba wabunge hao wanawatishia na kwamba wametelekeza majukumu yao ya kuwa wawakilishi wa Wakenya. Ni kauli ambazo zimevutia hisia miongoni mwa wataalamu wa masuala ya kiuchumi wanaosema kuwa sio sawa kwa wabunge kuwasaliti Wakenya kwa kuwanyima maendeleo kutokana na kujieleza msimamo wao. Mtaalamu wa masuala ya uchumi Brian Abiswa anahoji kwamba serikali haifai kuwakataza wananchi maendeleo, manake inawezekana serikali kutumia mswada wa fedha wa mwaka 2023 na kuendeleza shughuli za maendeleo ilivyoangaziwa katika bajeti ya mwaka wa kifedha mwaka 2023/24, kwani mswada wa fedha wa mwaka huu ulipaswa kuleta nyongeza ya bilioni 300 kati ya bajeti ya takriban shilingi bilioni 400.
The finance bill which was passed, it brought in the measures and or the acts to collect taxes, and it is still ongoing. It didn't mean that when the new finance bill comes in place, we leave the previous one. No. Yeah, they are still collecting taxes. They are still so the other previous sources of getting funds. They can still use those, they can still do those projects. And if there was a project which was to be there and it was done, now those funds can be still directed to another project.
Pamoja na hayo, serikali imekosolewa kwa ubadhirifu wa fedha za umma kwa njia kadha wa kadha, kama vile kupitia kubuniwa kwa nafasi ambazo sio za kikatiba.
Katika ministry, we have the CS, we have the PS, then we have maybe either one or two PSs. Now, this PS is supposed to be primarily he's the accounting officer of the accounting officer and the advisor to the minister. But at some point, you will find that even the minister himself has like three advisors. He has his accounting officer.
Minus the finance bill, it means that some of the development programs amounting to 200 billion shillings, we will have to cut down, to delay them. They will have to wait, some of them, for next year. We will try it again. We will try next year to find some money. Some of them we will have to cancel.
Akiwa katika Ikulu siku ya Jumatano, Rais William Ruto aliweka wazi kwamba serikali kukosa kupasisha mswada wa fedha wa mwaka 2024 imefanya serikali kukosa shilingi bilioni 346 ambayo ingefaa kufanya maendeleo, hatua ambayo imelazimisha serikali kusema kwamba itabidi kutafuta mbinu nyingine ya kuziba mwanya uliopo. Kulingana na waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u, baada ya kupokea waraka kutoka kwa Rais William Ruto, bajeti ya mwaka 2024/25 ilifaa kufadhiliwa kupitia nyongeza ya mapato kiasi cha shilingi bilioni 346 kama ilivyopendekezwa katika mswada wa fedha wa mwaka 2024. Kufuatia kukataliwa kwa mswada wa fedha mwaka 2024, hazina ya kitaifa inatakiwa kupendekeza kupunguzwa kwa matumizi katika idara mbalimbali za serikali kiasi cha shilingi bilioni 346. Na Ndung'u pia akawaagiza maafisa wa fedha kupunguza matumizi kwenye bajeti za wizara na mashirika na kuweka pesa za kushughulikia huduma muhimu. Ili kuwafikia hayo, maafisa wa fedha wanashauriwa kutopitisha matumizi kiasi cha asilimia 15 ya bajeti hadi pale ambapo bajeti ya mwaka 2024/25 itakapofadhiliwa kikamilifu. Kutokana na hayo, Rais William Ruto akaamrisha Wizara ya Fedha kutengeneza mswada wa matumizi ya fedha ili kupunguza matumizi na kuendanisha na kiwango cha fedha ambacho kingekusanywa katika mswada wa fedha wa mwaka 2024/25 uliokataliwa. Kupunguzwa huku kwa matumizi ya fedha kutaathiri serikali ya kitaifa, serikali za kaunti, Bunge, idara ya mahakama pamoja na tume zote za kikatiba. Wizara ya Fedha kuwasilisha bungeni mapendekezo ya sheria ya ugavi wa fedha mwaka 2024 kupunguza matumizi uliochangiwa na kukataliwa kwa mswada wa fedha. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.